Asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, ni Jumapili tena njema, Jumapili ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo na kukumbuka mateso makali pale msalabani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyapata kwa ajili ya ukombozi wetu. Na wakati huu tuko mbele zake kuomba huruma yake ili kwa ajili ya mateso makali ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyapata, basi tuwe tukatende mema, tukafanye bidii, twende tukakaribishwe katika makao mema ya uzima wa milele huko mbinguni, ambako hata hivi tunavyozungumza yeye ameingia kule katika raha yake kama alivyosema. Kwa kuwa sisi ni wanadamu na hatuna nguvu ya kuushinda ulimwengu huu isipokuwa katika Kristo Yesu Bwana wetu, basi kuna sababu sasa ya kwenda mbele zake ili kumsihi apate kuwa msaada wetu katika maisha yetu ya sasa. Kwa kuwa tumekuwa tukianguka katika dhambi, basi atushike mkono na kutuinua, aendelee kutukumbusha, atuongezee imani, atutie nguvu, atujalie kuwa na mwisho mwema, hatimaye apate kuzipokea roho zetu mbinguni kwenye uzima wa milele. Kwa kuwa wakati huu tunajiandaa kwenda katika ibada takatifu ya Kristo ili tupate kula na kunywa pamoja naye, basi tuna haja sasa ya kutafakari ili yale ambayo hayakumpendeza Mungu katika kipindi cha wiki nzima, basi tuweze kujutia maovu yetu, lakini pia kuomba radhi kwa ajili ya hayo, lakini pia kuomba msaada wake ili mioyo yetu ikapate kuwaza, vinywa vyetu vikapate kusema na viungo vyetu vikapate kutenda yale yenye kumpendeza, tupate kutimiza wajibu wetu kama amri yake inavyotuelekeza. Leo tunakwenda kutazama katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na aya ya 7 mpaka 11. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15 mstari wa 7 mpaka 11, neno la Mungu linasema: akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako mojawapo, katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajio. Jitunze msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila atakalo litia mkononi mwako. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo nitakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Bwana apewe sifa. Sasa tunakwenda kuzingatia aya ile ya 11 anaposema, kwa vile maskini hawatakoma kuwapo katika ulimwengu. Kwa swala la kujifunza kwamba kumbe maskini wameumbwa na Mungu wala si mwingine yoyote. Kumbe matajiri pia wameumbwa na Mungu wala si mwingine yoyote. Kumbe wasomi wameumbwa na Mungu, kumbe wasio wasomi wameumbwa na Mungu. Tunapata kujifunza kwamba kila kitu kilichoko chini ya jua kimeumbwa na Mungu. Lakini Mungu anatufundisha sisi tulio watu wake ili kusudi tupate kuwa watu wake kweli. Amezungumza namna ya kuishi na watu wote. Ametufundisha namna ya kuheshimiana. Ametufundisha namna ya kupendana. Ametufundisha namna ya kushirikiana.
Kwa sababu watu wote sisi tumetoka kwa Mungu. Na yeye anahimiza hapa akisema kwa kuwa maskini wapo pamoja nanyi milele. Kwa hiyo unapokuwa na chochote, Mungu anasema ufanye kwa mujibu wa wajibu wako. Ufanye sawa sawa na amri. Ufanye ukijua kwamba Mungu amenituma niende nikafanye hivi. Kwa kuwa nasi sisi ni wahitaji kwa Mungu. Tumemsihi Mungu hapa asubuhi tukimwomba pamoja na mambo mengine yote, lakini hatimaye atukaribishe kwenye makao yake ya uzima huko mbinguni. Lakini tutapataje sasa kama sisi hatujazishika amri zake? Tutapataje sasa kama sisi tulikuwepo ni wachoyo? Tutapataje sasa sisi kama hatukuwa watiifu kwa Mungu? Kumbe lazima tumsikilize Mungu anachotuamuru, kusudi twende tukakiishi hicho, twende tukakifanya hicho. Tunajua kwamba dunia sasa imekuwa ikisema umaskini wa shetani, lakini angalia Mungu anasema hapa kwamba maskini hawatakoma kwenu milele, na kwa sababu maskini wapo kwenu milele, msiwe wachoyo kwa ajili yao. Sema mkopeshe, wala usitazame chochote ambacho kitakwenda kusababisha huo mkopo wako usirudi, isipokuwa mkopeshe. Mkopeshe mawazo ya kwenda kufanikisha tatizo lake, lakini mkopeshe kile ambacho anachokihitaji ili aweze kwenda kukidhi mahitaji yake. Unajua ni katika utaratibu huu wa Kikristo, katika ulimwengu tunaoishi, Mungu ametupatia utaratibu ili kusudi hata huyo akopaye tupate kujua matatizo yake. Katika jamii tunayoishi tumeshuhudia kwamba wako watu wanatumia Ukristo kama mwavuli. Hata kama yeye ni mnywa pombe, lakini atatamani umkopeshe. Mkristo umepewa mipaka. Yupo mtu mwingine atatamani kwenda kwenye ngoma, anataka kuandaa shughuli yake ya ngoma, amepungukiwa, atataka umkopeshe, kwa sababu anasema Mkristo ameamriwa na Mungu kuyafanya haya. Sisi tunachotakiwa ni kujua ile shida yake kweli, shida ambayo inaweza kwenda kugharimu maisha yake, shida ambayo inakwenda kugharimu afya yake. Pengine ana mgonjwa hospitali, pengine chakula kimemuishia, pengine anataka kufungwa kwa ajili ya deni na mambo yanayofanana na hayo. Tutakapokwenda kuyaona yale ambayo hakuyatarajia yamemkuta, na sisi tuna uwezo wa kuingilia kati, basi Mungu anatuambia usifumbie mkono wako, usimzuilie chochote kile anachokihitaji. Tena anasema mpe kwa kadiri ya mahitaji yake, ikiwa Mungu amekujalia, kwa sababu maskini hawatakoma kwenu milele. Tumesikia dunia ikifukuza umaskini, lakini hakika umaskini hautaondoka milele. Tumesikia watu wakisema kwamba umaskini ni roho za umaskini hizo zinatoka kwa shetani hizo, lakini angalia Mungu anasema umaskini hautatoka kwenu milele. Tumesikia watu wakikemea roho mbalimbali hizo nyingine, lakini zimekuwepo kwa sababu Mungu ana kusudi lake. Anatutaka sisi tulio taifa lake tupate kujifunza na kujua, tupate kufanya kazi yake, tupate kwenda mbele zake ili tukaribishwe katika makao yake ya uzima wa milele. Tunajua kwamba sisi tumeitwa kwa Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ameteseka kwa ajili yetu. Bwana wetu Yesu Kristo amefanya kazi kubwa ili sisi tupate kununuliwa tuwe wa kwake. Ametuambia ili kusudi twende kwake tupate kuzikanyaga nyayo zake. Alipokanyaga Kristo na sisi twende tukakanyaga. Alichosema Kristo tukakifanya, sisi twende tukakifanya. Lakini yapo mambo ambayo sisi yako nje ya uwezo wetu, hatutaweza kuyafanya. Tuna imani kwamba katika maandiko matakatifu kuna matukio ambayo Kristo amefanya, lakini kuna maagizo ambayo Kristo amesema twende tukayafanya. Sasa sisi jukumu letu ni kuangalia agizo ni lipi, na mambo ya matukio tusiyoyaweza wala tusihangaike nayo. Sisi hatuwezi kuondoa umaskini duniani usiwepo, hatuna uwezo huo. Kristo hajatupatia nafasi hiyo hata siku moja. Kristo ametuambia maskini hawatakoma kwenu milele. Kwa kuwa sisi hatutaweza kuondoa umaskini katika dunia, na sisi pia vile vile tumepewa tu utajiri mbinguni, lakini katika nchi hii sisi tutaishi kama Kristo, ambaye wakati fulani mtu mmoja akamwambia nitakufuata kokote uendako. Lakini angalia Kristo anamwambia mbweha wana pango, mwana wa Adam, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adam hana hata pa kukilaza kichwa chake. Tupate kujua kwamba hivi ndivyo Kristo alivyoishi. Lakini pamoja na kutokuwa na mahali pa kukilaza kichwa chake, lakini angalia Kristo ameishi akimpendeza Mungu, ameishi katika wema, ameishi katika utakatifu pasipo kuangalia Yale mengine ambayo ni ya dunia hii, kwa sababu sio yaliyomleta, kwa sababu hakuwa na sababu nayo, isipokuwa alikuwa na kazi moja tu, kuhakikisha kwamba walio wake hawatapotea kamwe. Mimi na wewe tumekaribishwa kwake. Tusianze sasa kuishi maisha ya kutafuta ulimwengu, ya kuutazama ulimwengu unavyoishi, ili na sisi tukawe kama walimwengu, tunapendeza kama walimwengu, tunaheshimiwa kama walimwengu, tunapigiwa makofi kama walimwengu. Hapana, tumeelekezwa hapa, tumeelekezwa yale ambayo hatuyawezi sisi, hatuna kazi nayo. Kuziambia roho za mauti zisiue watu, hatuna kazi nayo, hatuna kazi hiyo, kwa sababu watu watakufa hata tukisema. Hata tukisema tunakomesha roho ya mauti, watu watakufa. Hata tukisema kwamba tunafukuza umaskini, watu watakuwepo maskini. Hata tukipiga kelele namna gani, watu watakuwepo tu wao maskini, kwa sababu wameumbwa. Hizo roho za umaskini zimeumbwa, hizo roho za mauti zimeumbwa, na kazi yake ni hiyo, wala hatuna uwezo wa kuzuia. Na ndiyo maana tangu watu walipoanza kukemea roho za umaskini, maskini bado wapo. Watu walipoanza kukemea roho za mauti, mauti bado ipo. Kila siku watu wanazika wapendwa wao huko. Ni kwa sababu kitu hicho hakiwezekani. Bwana wetu Yesu Kristu ametutaka tumche yeye, tumpende yeye, tumtumikie yeye, tufanye kazi zake ili tuweze kuingia mbinguni kwenye uzima wa milele. Sasa wakati huu tunatamani kwenda kukula na kunywa pamoja naye. Tuweke kando kila mzigo. Tuachane na tabia ya kufikiri hali zetu za maisha huko, kwa sababu tunakwenda kula na kunywa pamoja naye, yeye aliye tajiri wa milele. Tunajua yapo mambo yanayotusumbua. Tunajua miongoni mwetu miili yetu inatutesa kwa maumivu makali yasiyokoma. Tunajua miongoni mwetu tumekuwa tukiishi katika hali ya kuteseka, tukitumia dozi zinakwisha na tunatumia tena zinakwisha na tunatumia tena zinakwisha. Lakini tukitumaini kwamba baada ya hayo tutakwenda mbinguni kwenye uzima wa milele. Tunajua kwamba tunaishi tukiwa tunatafuta tusipate tunachokihitaji, lakini tunalo tumaini la uzima wa milele. Tunakuwa hatuteseki sana na hayo kwa sababu lipo tumaini, na tumaini letu ni kwenda mbinguni. Kwa hiyo wakati huu sasa tuwaze kwenda mbinguni kwa sababu tupo katika ibada. Hayo mengine tutakapokuwa huko, tukitafuta chakula huko, tukitafuta ada za watoto huko, tukitafuta na mambo mengine huko, tutafanya tukienda huko. Lakini tunapokuwa mbele za Mungu hapa, tutakwenda kufanya yanayotuhusu hapa. Tutakwenda kutekeleza wajibu wetu hapa. Tutakwenda kusema na Kristo hapa. Tutakwenda kuimba na Kristo hapa. Tutakwenda kutoa kile Mungu alichotujalia hapa ili kusudi kikafanye kazi ya Mungu. Kwa maana hiyo basi, tukamkaribishe Kristo katika mioyo yetu, tukapate kuwa watu waadilifu, tukapate kuwa watulivu katika ibada, tukapate kwenda kujua kwamba tuko mbele ya Kristo. Sasa tunapaswa kusikiliza kinachotufaa kwa ajili ya roho zetu, tupate kujiwekea akiba kule mbinguni kwenye uzima wa milele, ambako anasema hazina yetu ilipo na mioyo yetu itakuwepo. Mungu abariki neno lake.